Sasa leo tumekuja kusikiliza changamoto na kero. Msimu uliopita tulikuja kusuluhisha matatizo, mnakumbuka? Leo tumekuja kusikiliza nini? Kero za wananchi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kero yangu ni kuhusu na dampo letu la hapa nyuma ya hapa tulipokaa mazingira haya. Kero yangu hii napenda kuishauri serikali sasa, kwa sababu Lamadi ni wilaya ya kitovu cha wilaya ya Busega ambayo iko ndani ya mkoa wa Simiyu. Sasa hili dampo linatupa kero sisi wanalamadi tunapotozwa fedha za ushuru, halafu halmashauri inajipatia pesa kutoka mji wetu wa Lamadi, halafu sisi wenyewe wanalamadi tunaachiwa adha ya uchafu huo. Na kwanza hata kama kuna mtaalamu wa afya akienda kusimama pale akaangalia, kwanza hilo dampo liko kwenye vyanzo vya mto kinyume na utaratibu wa kisheria. Angelikuwa mtu binafsi anamwaga pale, angelikuwa ameshachukua hatua.
Majibu ni kwamba katika awamu iliyopita tuliandika barua kuielekeza serikali ya kijiji cha Lamadi kutenga eneo jipya la dampo, na kwa sasa tayari wameshatenga, na dampo hili tunategemea litakuwa Mwarukonge na ndilo wananchi watakaoendelea kutumia. Hivyo tunaomba wananchi wasiendelee kutumia hili dampo ambalo walikuwa wanalitumia hapo awali, lakini pia tunategemea
Wasipotumia watatumia wapi?
Wameandaa Mwarukonge, nimeelekeza, nimesema wameandaa Mwarukonge na tumeandaa utaratibu baada ya kupata viongozi wapya, basi sasa wananchi tutawashirikisha waweze kuwa wanachangia ile ada ya usafi ambayo itaelekezwa kwao.
Dampo letu ni safi leo?
Dampo ni kwamba ile linalotumika kwa muda sasa hivi lipo sio safi na haifai.
Kwa nini?
Ni kwa sababu lipo kwenye makazi ya watu, lakini pia kulingana na ongezeko la watu.
Ili dampo liko wapi kwani?
Liko hapa nyuma.
Hapo nyuma.
Ndio.
Niende nikaliangalie.
Haliko safi, ndio mkuu.
Mwambie rasi amwandikie barua huyu bwana amtoe hapa, sawa? Mwambie amtafutie sehemu ya kufanyia kazi wilaya nyingine tofauti na hapa mjini. Umenielewa vizuri? Hilo agizo litekelezwe ndani ya siku hizi 3, mtafutie kituo. Umenielewa? Sasa nitoe maagizo nikute hamjatekeleza. Wewe tukupeleke sehemu ukatusaidie. Hapa naona pamekushinda. Leo ni siku ya pili. Mazingira machafu, mishahara mnalipwa ya nini sasa? Baadaye mje muonekane kwamba viongozi wanawapokea watumishi wa umma kwa uzembe wa makusudi.